Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Chache, ningependa kuuliza wanaopanga ama wanaoweka sheria na mipangilio ya sherehe kwa utumizi wa fireworks, ni vizuri ziwe regulated, kwa sababu kama fireworks zinaweza cause ama zinaweza sababisha mkasa wa moto kama huu, ni vizuri tuzingatie kanuni ambazo zinatumika kusherekea kutumia fireworks. Ya pili, ningependa kuita wito katika the devolved governance yenye tuko nayo katika nchi ya Kenya ya kwamba fire brigade wakuwe tayari, kwa sababu huu moto haungeenea hivi kama fire brigade ingekuwa karibu katika constituency level, county peke yake. Kwa hivyo ningependa kuuliza devolved governance tuweze kuzingatia fire brigade hata ikiwezekana at a ward level.
Hapa tuko ni kwangu nyumbani, na mimi nilikuwa na nyumba hapa nyuma yangu ambayo ilikuwa ya mabati, ilikuwa ya rumu nne, na jana ilichomeka yote ikaisha. Kuna zile fireworks zilikuwa zikipigwa na watu pamoja na watoto. Sasa mtoto wangu ndiye alipiga fireworks jana asubuhi, na hiyo sparks ika affect nyumba na nyumba ikachomeka yote. County government kwa kila sub county kuwe na gari na magari mawili ama matatu ya kuzima moto, na hizo magari siwe kila saa hiyo gari iko na maji na dereva ako tayari na iko tayari kwenda pahali ambapo moto inaweza kuwa inatokea.
Mimi sikuwa natarajia nitavuka mwaka na kesho yake ikuwe kilio. Nilistuka nilipopata mtoto ameakisha hiyo kitu huko bedroom na mattress imeshika moto, nikashindwa nitaanzia wapi. Ndipo nilitoka nje nikakimbia kwa jirani. Kufika kwa jirani nikapata pia jirani bado hawakuwa wameamka juu ilikuwa mwendo wa saa 2:30 hapo jana. Nikarudi, niliporudi nikakutana na mwanaume mwingine hapa kwa barabara, nikamwambia njoo nisaidie kwangu kumewaka moto. Mwanaume tukafika naye kwa mlango. Alipofika kwa mlango akaniambia, mama, hii moto ni nyingi, sioni vile tutasaidiana. Hivyo sasa ndio niliisha nguvu, nikaanza kupiga nduru, majirani wakaja wakajaribu kuzima moto, lakini hakuna kitu yote niliokoa, kila kitu ilichomeka kwa nyumba.